Hai, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Namshukuru Mungu kwa uzima, amani na utulivu. I hope kila mmoja ako poa na hiyo ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu. Sasa leo nimewaletea neno nzuri ambalo linaweza likatufundisha. Tafadhali, tafadhali usikatae kuangalia. Yaani iko na mafunzo ndani mazuri kweli. Neno la leo ni fire, moto. Yaani tuangalie, tusikize na tutaweza kumshinda shetani. Inatufundisha jinsi tutakavyomshinda shetani na jinsi tutakavyokaa na Yesu. Yaani inatufundisha mambo mengi. Tafadhali, hebu sikiza kwa Kiswahili na kwa Kiingereza. Kama huelewi Kiswahili, unaelewa Kiingereza. Kwa hiyo, karibuni sana tuweze kusikiza neno la Mungu, tuweze kujifunza na tuweze kukua kiroho na kuweza kuendeleza neno la Mungu. Yesu anasema, kama mnanipenda, mtalishika neno langu. Kwa hivyo, tuendelee kushika neno la Mungu ili tuweze kumpenda Kristo. Maanake anasema tukilishika neno lake, yeye na Baba watafanya makao ndani yetu na watatutumia msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, ambaye atatuongoza, atatufundisha na kutuelimisha. Kwa hivyo tusikize neno la Mungu ili tuweze kukua kiroho na kuweza kupata mbinu mwafaka za kumshinda shetani. Maanake hapa kuna mbinu nyingi zenye zinatufundisha jinsi ya kumshinda adui yetu. Karibu sana na usisahau kusubscribe, kulike na kushare my video. Kama umependa, tafadhali, tafadhali, hebu like tu, finya tu hapo kwa like, na alafu kama huja subscribe, tafadhali, hebu subscribe. Alafu utoe comment, umesikia aje? Hebu toa ka comment hapo useme iko vipi? Yaani hiyo umesikia aje? Je, umejifunza kitu ama ni vipi? Kama umejifunza kitu, toa comment, acha comment hapo ili niweze kujua kweli tunakuwa kiroho ama vipi. Karibuni tuweze kusikiza neno lake.
Na kabla nianze somo la leo,
I think that was the second session I did. I talked about unforgiveness.
nikikumbuka vizuri, somo langu la pili lilikuwa nazungumzia kuhusu msamaha,
So I received several questions about that,
na nikapokea maswali kadhaa kuhusu hilo,
and I just wanted to make an important clarification
na nataka nifanye ufafanuzi fulani hapa muhimu,
because I shared to say it doesn't matter who was wrong, whether you were wronged or it's the person who wronged you, you must forgive.
kwa sababu nilianza kwa kusema kwamba haijalishi nani aliyekosea, kama ni wewe ulikosewa ama ulikoseana, lazima usamehe.
Because the Bible says if we do not forgive, neither will our sins be forgiven.
Sababu Biblia inasema kama hatutasamehe basi nasi hatutasamehewa.
So the clarification I want to make,
Na ufafanuzi ambao nataka kufanya hapa,
I got several questions from people
nikapata maswali kadhaa kutoka watu
where they wanted to find out
ambapo walitaka kujua
what if the person whom you are forgiving,
ni itakuwaje kama yule mtu unayemsamehe
what if you relating to them is going to affect you in a negative way?
ni kuona kwamba ile mahusiano mko nayo itaenda kudhuru kwa njia mbaya.
Does it mean now to show that you have forgiven them, you have to relate to them?
Lakini je, inamaanisha kwamba ukishamsamehe tena mtaanza makubaliano ama kuchangiana vitu ama kukutana tena?
Let me give an example. If you have a friend who is a drunkard,
Wacha nitoe mfano. Wacha nipee mfano kama labda rafiki yako ni mlevi,
then you had a disagreement and you went your separate ways. Now that you have forgiven them, doesn't mean you should now become close friends to this person
na tuseme labda mlikusana mkakosa kuelewana, mkakosana na kila mtu akaenda njia zake.
to show that you have forgiven them.
Sasa itakuwaje kama mtakosameheana? Ukimsamehe itabidi mrudiane tena?
Or if you were in a sinful relationship, you had a boyfriend or a girlfriend,
Ama mlikuwa kwa mahusiano ambayo ni ya kidhambi, ulikuwa na msichana wa kike ama kijana,
then you parted in a very bad way.
na mkakosana vibaya sana, mkaenda kila mtu akaenda zake kwa njia mbaya,
Then now you decide to forgive them so that you don't hold a grudge.
na sasa unaamua kumsamehe ili msikuwe na chuki.
Doesn't mean you should get in touch with them and say, oh, I'm forgiving you.
Je, inamaanisha utamwendea tena umwambie, hey, nimekuja ili nikusamehe?
But the Holy Spirit requires us to use wisdom in every situation.
Na Roho Mtakatifu anatuhitaji sisi tutumie hekima kwa kila njia.
There's no way that you're going to get in touch with a person who was always dragging you in sin and saying, now I'm going to befriend them again since I've forgiven them.
Hakuna jinsi vile utaenda kupatana na mtu yule ambaye alikuwa anakuvuta kwa dhambi, sasa ukishamsamehe useme hey, nimekusamehe, sasa tena mmerudiana.
All that the Lord is requiring from you
Chenye Mungu tu anahitaji kutoka kwako
is that you don't hold that bitterness and the grudge.
ni ili usikuwe na mauchungu na huyo mtu na chuki na huyo mtu.
You let it go.
Unamsamehe kabisa, unaachilia.
But don't open doors to Satan again.
Lakini usimkaribishe tena, usifungue milango tena ukamrudisha mara ya pili.
Because Satan is cunning. He's going to accuse you and say, oh, because you're not communicating with this person, you haven't forgiven them.
Sababu shetani mjanja atakuja na mbinu zake akwambia, hey, kwa sababu sasa muongei na huyu mtu bado hujamsamehe.
Then he accuses you and says, oh, you're not a Christian.
Na atakushutumu na kushtaki aseme, hey, wewe unajifanya Mkristo, wewe sio Mkristo.
But he's trying to trap you in sin.
Lakini anataka kurudisha kwa dhambi.
The Lord had told me about a spirit of sympathy.
Bwana alikuwa amenieleza kuhusu ile roho ya kumsamehe ama kumpendelea.
It's a spirit that Satan uses to trap so many Christians in sin,
Ni roho ambayo shetani anatumia kuleta kutega watu wengi kwa dhambi.
where he makes you feel guilty for doing the right thing,
Anafanya unahisi kuwa ni kama umekosea kufanya kitu fulani,
so that you feel sympathy for the enemy who has been sent to drag you in sin.
ili ukamhurumie yule adui ambaye atataka kurudisha tena nyuma kwa dhambi.
For example, if somebody was in a sinful relationship
Ni kwa mfano kama mtu alikuwa na mahusiano ya dhambi
and they separated from that person,
na wakaachana na yule mtu wakatengana,
Satan will come and whisper to them.
shetani atakuja aanze kukunong'onezea
And then he's going to say, how is this person ever going to come to salvation?
na itasemaje kwamba huyu mtu atakujaje kuingia kwa wokovu, yeye ataokoka vipi?
It's you whom Jesus is going to use to save this person.
Shetani atakudanganya kwamba ni wewe shetani Mungu atatumia ili muokoe.
So just keep on being in touch with them and being close to them
Kwa hivyo wacha mahusiano yenu yarudie, muanze kuwe karibu na yeye tena, umshawishi
so that you may preach to them and save them.
ili upate kuwa na nafasi ya kumhubiria aokoke.
But that's not the Spirit of God.
Lakini hiyo sio roho ya Mungu.
That's the spirit of Satan.
Hiyo ni roho ya shetani.
And the only thing he wants to achieve
Na anachotaka tu kutimiza
is to make sure there is an open door
ni kufungua tu milango
where you can easily fall in sin.
ili upate kuanguka kwa dhambi tena.
Because the Spirit of God cares about your own salvation as well.
Sababu roho wa Mungu anajali sana kuhusu uokovu wako.
God is not going to send you to a place
Mungu hawezi akakutuma sehemu
where he knows that it's going to put your salvation at risk.
penye anajua kwamba uokovu wako utakuwa hatarini.
Just know that's not God who sent you there.
Elewa hivi, huyu sio Mungu aliyekutuma hapo.
Because the Bible says that we need to flee the very appearance of evil.
Maana Biblia inasema kwamba lazima tuitoroke, tuikimbie ile tu muonekano wa shetani.
So not only do you flee from evil,
Si tu kwamba ni utoroke kutoka kwa shetani.
but you shun even any chance that might make you fall into that evil.
Hapo inamaanisha ni kwamba ni kama inamaanisha ufunge mianya yote ambayo inaweza onekana kupelekea kwa dhambi. Kama
God is able to use other people to preach to that person
Mungu anaweza tumia watu wengi kumhubiria yule mtu,
for whom if they preach to them, they don't have any chance of falling in sin.
ili kwa yule wakipata nafasi wamhubirie, basi hawezi akaanguka tena kwa dhambi.
So don't think salvation is your responsibility.
Kwa hivyo usidhani kwamba ni wewe tu na majukumu ya kuhubiri mtu aokoke ama yule mtu.
It's the Holy Spirit who saves.
Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, ndiye anayeokoa, si wewe.
So if you know that me going to preach to this person
Kwa hivyo kama unajua kwamba mimi kwenda kumhubiria yule mtu
who used to be my boyfriend or my girlfriend,
ambaye alikuwa mchumba wangu,
it's going to put my own salvation at risk.
kama itahatarisha wokovu wangu
And then you decide to go there.
na uamue kwenda pale,
It's a spirit of sympathy, and it's a spirit of Satan.
hiyo ni roho ya huruma na hiyo ni roho ya shetani.
God had told me about it to say you need to be very careful,
Hiyo Mungu ameniambia, akaniona, akaniambia kwamba lazima uwe umakinike sana,
because Satan disguises himself to say this is the compassion of Jesus.
kwa sababu shetani anajieleza kwamba hii ni huruma, ndio huruma ya Yesu,
Yet it's your soul that he wants.
lakini kumbe anaitaka nafsi yako.
And just to talk more on this point, let me share something the Lord showed me.
Na kuguzia hapa kwa hii wacha nichangie kenye Mungu alinionyesha.
The Lord showed me a vision of a Christian woman,
Mungu alionyesha maono ya mwanamke Mkristo,
and she was a very prayerful woman,
na alikuwa wa kuomba sana, mwombezi,
and she was a married woman.
na alikuwa ameoleka.
And then the Lord showed me that
Na Bwana akanionyesha hivi,
there was a man who had been sent to trap her into sin.
kuna mwanaume alikuwa ametumwa kwenda kumvuta kwa dhambi.
And this person kept following her up everywhere
Na huyu mtu alianza kumfuata kila aendapo,
until he decided to befriend her.
na mpaka akaamua kumfanya rafiki.
And this lady knew to say that this man
Na huyu mwanamke alijua vizuri kwamba huyu mwanaume
wants an adulterous relationship with me.
anataka mahusiano ya kingono.
But she kept on tolerating him and saying, no, I'm not, there's no way I'm going to fall into sin.
Lakini mwanamke alienda kujifariji tu akisema hapana, siwezi nikaanguka kwa dhambi.
But she kept on tolerating the person around.
Lakini aliendelea kutekeleza kuleta yule mtu karibu.
And I saw that everywhere this lady went,
Na nikaona kwamba kila mahali huyu mwanamke alienda,
this man would always come and he would want to chat her up.
huyu mwanaume angemfuata na angeanza kumsemesha.
And she did not stay away from the person despite knowing his intentions.
Na yeye hakumwepuka yule mwanaume licha kuwa alijua nia yake.
Because she told herself, maybe we can be just friends.
Kwa sababu alijifikiria kwa akili yake kwamba tunaweza kuwa tu marafiki wa kawaida.
And then I saw that it was night.
Kisha nikaona ilikuwa usiku.
That was after a period of time when she had been doing that.
Hiyo ni baada ya kipindi kirefu akiwa amefanya hayo mambo hivyo.
And the Lord showed me it was night time.
Na Bwana akanionyesha ilikuwa sasa imefika masaa ya usiku.
And I saw people moving on the streets.
Na nikaona watu wakitembea katika mitaa.
Some people had torches that were helping them to see where they are walking.
Na wengine walikuwa na vimuli za kuwamulikia.
But I saw that there were many people who did not have a torch.
Na nikaona kwamba watu wengi hawakuwa na zio vimuli ama vimulika.
And they were walking in the darkness.
Na walikuwa wanatembea kwa giza.
And then I saw the same lady.
Na nikamuona yule yule mwanamke.
And this time around,
Na
when the man wanted to go and approach her to talk to her,
wakati yule mwanaume alitaka kwenda kumsemesha,
then I saw that she actually ran away and hid.
hapa nikaona kwamba alikimbia akatoroka akajigonga, akajificha.
And all of a sudden,
Na hapo tu, hapo na hapo, na wakati alijificha
when she hid, that's when she realized that she had turned off her torch.
ndio alikuwa ameelewa kwamba alikuwa amezimisha ile taa yake,
And she decided to turn it on.
na akaamua kuiwakisha tena.
But when she turned it on,
Lakini alipoiwakisha
she realized that Jesus had come already.
akajikuta kwamba tayari Yesu alikuwa ashakuja.
And he had already gone
Na Yesu alikuwa ashakuja na akaenda,
while her torch was off.
wakati ile taa yake ilikuwa imezima.
And then that's when I saw the Lord Jesus.
Na hivi ndivyo nilivyoona Bwana Yesu
He was standing up there in the sky on a cloud.
alikuwa amesimama pale kwa mbingu na kwa wingu,
And the Lord was extremely sad
na alikuwa amehuzunika sana,
because this person had been a Christian
kwa sababu yule mtu alikuwa ni Mkristo
who had been praying and serving the Lord.
ambaye alikuwa ameomba akimtumikia Mungu kwa muda mrefu.
And then the Lord rebuked the lady.
Na Mungu akamuonya yule mwanamke
And then he told her that I came, but I found your torch off.
na akamwambia kwamba nilikuja nikapata taa yako imezima,
So you were not visible to me.
kwa hivyo haukungeonekana, asingekuona.
By the time you decided to turn on your torch,
Wakati tu uliamua ukazima taa yako, hiyo ilikuwa wakati uliakisha taa yako ilikuwa ishachelewa.
it was already too late. And then that's when the Lord said, this is why my word says to flee from the appearance of evil.
Na ndivyo Bwana akasema, na ndio maana neno langu linasema nuikimbie muonekano wa shetani.
Not only does the Lord hate sin,
Bwana si tu kwamba anachukia dhambi,
but he hates even the very path that is going to lead you to that sin.
yeye anachukia hata ile njia tu ambayo itakuongoza kuingia kwa dhambi.
To the Lord, this woman had already compromised.
Kwa Bwana, huyu mwanamke alikuwa ashakubaliana tayari na mambo ya dunia.
That's what the Lord told her.
Hivyo ndivyo Bwana alimwambia.
Because he told her that you knew this man's intentions.
Sababu alimwambia ulijua mawazo ama malengo ya huyu mwanamume.
You knew he wanted to commit adultery with you,
Ulijua alikuwa anataka mahusiano ya ngono na wewe,
but you tolerated him.
lakini ukamkaribisha.
And And you comforted yourself to say that you are not going to do it, but you are going to keep him around.
Na ukajifariji ukasema hayo sitatenda hivyo, lakini nitamweka tu akue karibu.
And to the Lord, that is already a compromise,
Na kwa Bwana hiyo ni kubaliana tayari.
because it shows that your heart is not right.
Na hapo inamaanisha kwamba moyo wako hauko sawa,
Your heart is not determined
kwamba moyo wako haina maamuzi, haijaamua kuishi katika kutii.
to live in obedience. That's why the Bible says, give no place to Satan.
Na ndio maana Biblia inasema kwamba usiache mwanya wowote kwa shetani.
Meaning, give him no opportunity.
Inamaanisha usimpatie fursa yoyote ama nafasi yoyote.
There are some people who say, I'll go to the bar, but I'm not going to drink.
Kuna watu wengine wanajishauri kwamba nitaenda kwa bar ama kwa club lakini sitakunywa pombe.
Just by going there, you're already sinning.
Kuingia tu kwa hiyo bar, hapo ushatenda dhambi.
The Bible says, flee the appearance
Biblia inasema itoroke, ikimbie muonekano tu wa maovu.
of evil. That shows us how holy Jesus is.
Hapo Mungu anatuonyesha utakatifu, kiwango cha utakatifu alivyo,
And to prove that this is really how Jesus feels about sin,
na kuhakikisha hiyo kwamba hivi ndivyo Yesu anavyohisi kuhusu dhambi.
we can tell from how he addressed the issue of adultery.
Tunaweza kuitazamia vile anavyoangalia, anavyoishikilia ile swala la ngono ama kuenda nje.
He said, any man who looks at a woman to lust after her,
Anasema kwamba mwanaume yote atakayemtazama mwanamke kwa macho ya kumtamani,
even if you haven't committed the physical act of adultery,
hata kama hujatenda hilo tendo la mwili,
to the Lord, you are already an adulterer.
kwa Bwana, kwa mtazamo wako wewe tu ushakuwa mzinifu.
And what the Lord told me
Na hivi Bwana aliniambia hivi,
is that there are many people
akaniambia kwamba wapo watu wengi
who are not physically living in fornication
kwa maisha ya kimwili kwa kawaida hawatendi dhambi la ngono ama si wazinifu
or physically committing adultery.
ama hana mahusiano ya ngono yoyote.
But the Lord said there are many people who have committed
Lakini Bwana akasema kwamba kuna watu wengi sana
adultery and fornication
wamefanya uzinifu na tendo ngono
through the sin of lust.
kupitia kwa ile dhambi ya tamaa.
Because sometimes
Kwa sababu saa zingine
people say, oh, it's not my fault that I'm struggling with lust.
watu husema kwamba si makosa yangu kwamba nang'ang'ana na zinaa,
It's because women are not dressing modestly.
ni kwa sababu eti wanawake hawavai kwa njia sahihi.
But the word of God tells us
Lakini neno la Mungu linasema hivi
to say that each and every person
kwamba kila mtu na kila nafsi
has a personal account with God.
ana majukumu yake kwa Mungu.
So you cannot blame anyone else for your sin.
Kwa hivyo hauwezi ukamlaumu mtu mwingine yoyote kwa ajili ya dhambi yako.
The person who's dressing immodestly,
Yule mtu ambaye anavaa kwa njia isiyo sahihi,
they have their account with God.
wao wana majukumu yako, wana majukumu yako kwa Mungu.
And God is going to judge them and say, why did you cause so many men to stumble and lust after you?
Na Mungu atawahukumu na atawauliza kwamba kwa nini ulifanya wanaume wengi waanguke na wakutamani,
And they will receive their reward.
na watapokea thawabu yao.
But even you who is lusting after women
Lakini wewe pia ambaye unawatamani na kuwafuata
and justifying yourself
na ukijifariji kwamba uko na haki,
and saying it's because of how they are dressing,
na ukisema kwamba, ukisingizia kwamba ni kwa sababu jinsi wanavyovaa,
or it's because of the pictures that they are posting on social media,
ama jinsi wanavyotoa picha zile wanavyoweka kwa mtandao,
you also have your own account with God.
wewe pia utajibu mbele za Mungu.
God is very fair.
Mungu ni wa haki.
The Bible says each and every person
Biblia inasema kila mtu na kila nafsi ataenda kuhukumiwa
is going to be judged for the things that they did in the body.
kwa yale mambo ambayo walifanya kila mtu.
That means that there's no excuse for sin.
Hapa inamaanisha kwamba hakuna kuepuka dhambi.
Everyone must make it their responsibility to live in obedience to the Lord.
Kila mtu lazima afanye kuwa majukumu yake kuishi katika kutii.
It is your responsibility to make sure that you shun lust.
Ni majukumu yako kuhakikisha kwamba umezima zinaa.
You stay away if you see that whenever I visit this site, there
Ukae mbali ukijua kwamba unapotembelea hii maeneo,
are always these pictures of these women who are not dressed appropriately.
kwamba ukitembelea mtandao fulani ama ukigoogle mitandao fulani utapata picha za wanawake ambao wako uchi.
It's your own responsibility to stay away from that.
Ni majukumu yako kibinafsi kukaa kando na hiyo,
And it's your responsibility to make sure that you crucify the flesh.
na ni majukumu yako kuhakikisha kwamba umeteketeza mwili ama nyama.
But the Lord said there are many people who are in the sin of adultery and fornication
Biblia inasema kwamba kuna watu wako kwa dhambi ya uzinifu na ngono
because they have lust.
kwa sababu wana tamaa.
And it's both men and women.
Na hiyo ni wote kati wanawake na wanaume.
Because what Jesus says applies.
Sababu chenye Yesu alisema, hebu
What he said applies to everybody.
Kenya anasema iko kwa kila mtu.
And we need to realize that behind every sin there is a demonic spirit
Na lazima tutambue kwamba kila dhambi inayofanyika kuna roho ya kipepo.
that inflicts people.
Kuna roho ya kipepo ambayo inawafanya watu.
That's why the Bible says to crucify our flesh
Ndio maana Biblia inasema kwamba tuteketeze mwili ama nyama,
and to live in the spirit and walk in the spirit
na tuishi kwa roho na tutembee kwa roho,
so that we may not fulfill the desires of our flesh.
ili tutimize matakwa, ili tusitimize malengo ama matakwa ya miili yetu.
So that we may not fulfill the desires of our flesh. And how do you crucify your flesh?
Na utavunja mwili wako kivipi?
We know that human strength alone accomplishes nothing.
Tunajua kwamba kupitia kwa uwezo wa mwanadamu wenyewe hana uwezo wa kufanya lolote.
There are many people who are addicted to alcohol.
Watu wengi ni walevi,
They are addicted to different types of drugs.
wengi wanatumia madawa, wameharibiwa na madawa aina nyingi,
They've gone to different rehabilitation centers,
wameenda kwa vituo vya kuwatengeneza vingi,
but they've never been free.
lakini hawajakuwa huru
That's because there is a spirit that is making those people commit that sin.
kwa sababu kuna roho. Hiyo roho ndio inayofanya hao watu watende hiyo dhambi.
The Lord showed me a vision
Bwana akanionyesha maono
where I saw Jesus in a certain building.
penye niliona Yesu, nikamuona kwa jengo fulani.
It was an upstairs building.
Ilikuwa jengo la ghorofa,
Then Jesus was on the top floor
na Yesu alikuwa katika ile ya mwisho, kwa ile ghorofa ya mwisho, kwa chumba fulani.
in one of the rooms. And I saw different types of people
Na nikaona watu aina nyingi
coming up to this place.
walikuwa wanaingia mahala pale.
All these people were people who were addicted to their sins.
Wale watu wote ni wale watu walikuwa wametekwa na dhambi.
I saw a man who was an alcoholic.
Niliona mtu ambaye alikuwa ni mlevi.
He was a drunkard and he had failed to let go of alcohol.
Alikuwa mlevi na alikuwa ameshindwa kuachana na pombe,
And he walked up to the building where Jesus was.
na akapanda kwa ile ghorofa penye Yesu alikuwa.
And by the time that he was arriving at the building,
Na alipokuwa anafika katika lile jengo,
he was extremely drunk.
alikuwa mlevi kupindukia.
He just looked like a madman.
Alikaa tu kama mtu mwenda wazimu.
He was those type of people who drink to stupor.
Alikuwa yule mtu kama yule mtu aina yule mtu anakunywa kupindukia.
And he would just lie down there raw on the floor.
Nao ni wale watu wangelala hapo chini kwa sakafu wajigaragaze.
That's how much the spirit of alcohol had captured him.
Hivyo ndivyo kiwango yenye ile roho ya pombe ilikuwa imemteka.
But I saw him go up to the room where Jesus was.
Lakini kamuona akipanda gorofani penye Yesu alikuwa.
And after a while, he came back, he came down.
Na baada ya kipindi kifupi akateremka, akarudi tena akatoka nje.
And I couldn't even recognize him
Na singemtambua tena mara hii,
because he had completely changed.
kwa sababu ile mtu alikuwa amebadilika kabisa.
When he was coming down the stairs, I thought this was a different person.
Alipokuwa akiteremka kuteremka chini, niliona huyu ni mtu tofauti.
Because how can someone change in such a short time?
Kwa sababu itakuwaje mtu abadilike kwa hii kipindi kifupi tu amekuwa huko.
And this man now was well dressed.
Na huyu mtu sasa alikuwa amevalishwa mavazi mazuri.
He was sober and looking like a very responsible person.
Alikuwa kabisa kwa hali yake ya kawaida na alikuwa anaonekana kama mtu mwingine tofauti sana.
And he came down the stairs and went away.
Na akateremka chini na akaondoka akaenda zake.
And the Lord said to me, there's no sin that I cannot break.
Na Bwana akaniambia hivi, hakuna dhambi, hakuna dhambi yoyote ambayo mimi siwezi kaivunja.
There's no addiction. There's no addiction.
Hakuna ile kubugia ama kukua
There's no addiction that I cannot break.
mazoea, hakuna mazoea yenye siwezi yakavunja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because the Bible says he came to seek
Kwa sababu Bwana, Biblia inasema kwamba alikuja kukitafuta na kuiokoa iliyopotea.
and to save the lost. The reason Jesus came on the earth,
Sababu yenye Yesu alikuja duniani, alikuja ili aitafute.
he came to search the earth and say, where can I find the sinner?
Alikuja duniani akitafuta akisema kwamba nitampata wapi mwenye dhambi, ili niwaweke huru kutokana na dhambi zao.
So that I can set them free from their sins. Because the Bible says whoever sins is a slave to sin.
Kwa sababu Biblia inasema anayetenda dhambi ni mtumwa wa dhambi.
There are two types of slaves.
Kuna aina mbili ya watumwa.
Everyone on earth is a slave.
Kila mtu duniani ni mtumwa.
It's Either you are a slave to sin
Iwe kwamba wewe ni mtumwa wa dhambi
or you are a slave of righteousness.
ama wewe ni mtumwa kwa utakatifu.
A slave to sin
Mtumwa wa dhambi
always says,
huwa siku zote anasema,
I now realize what I've been doing is a sin.
sasa nimejua, nimetambua kwamba nilichokuwa nikifanya ni dhambi.
From now on, I'm not going to do it.
Kuanzia sasa hivi kuendelea sitafanya tena.
But they always find themselves still doing it.
Lakini wanajikuta wakishasema hivyo bado wanajikuta kwa ile hali walioikataa, wanaifanya tena.
And then they say, why do I keep doing the very things that I know
Na wanajiuliza kwamba kwa nini naendelea kufanya haya mambo tu ninayojua kwamba ni mabaya na nayachukia.
and I hate? And I know Jesus hates.
Na najua vizuri kwamba Yesu pia anaichukia.
But I feel like I'm out of control.
Lakini najikuta kwamba siwezi jizuilia.
And I'm tired of asking for forgiveness.
Na nimechoka hata kuomba msamaha.
But Jesus is saying, I can set you free.
Lakini Yesu anasema kwamba naweza nikakutia huru.
Jesus says you need to rely on the Holy Spirit.
Yesu anasema lazima mtegemee Roho Mtakatifu.
He's saying when you take the first step to abandon your sin,
Akisema kwamba ukichukua hatua ya kwanza kuachana na dhambi,
you must crucify the flesh.
lazima uteketeze mwili.
Crucifixion is a process of death. Crucifixion is a process of death.
Kusulubishwa ni hali ile ya dhambi. Ni kufa kwa dhambi.
The Bible says you cannot mix the old and the new.
Biblia inasema huwezi ukachanganya mpya na ya kitambo, ya zamani.
You can't pour new wine in an old wineskin.
Hauwezi ukamwaga ile divai mpya na kwa ile divai ya kitambo.
The wineskin is going to burst
Na ile hiyo chupa itapasuka ama ngozi itapasuka
and the wine is going to spill.
na ile divai itamwagika.
That means that both must be new.
Na hiyo inamaanisha kwamba yote lazima ikuwe mpya.
That means that the old person who was a slave to sin,
Inamaanisha yule mtu alikuwa mtumwa na yule mtu wa zamani,
if that person is to do the desires of the Spirit,
kama yule mtu atahitajika kufanya matamanio ya roho,
it requires for them first to die
itamhitaji kwanza afe
so that a new person may be born.
ili mtu mpya azaliwe.
That's why the Bible says that no one can enter the kingdom of heaven
Na ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna atakayeingia katika ufalme wa Mungu
unless they are born again.
asipozaliwa tena.
Crucifixion is painful.
Kusulubishwa ni uchungu.
We all know Jesus was crucified, right?
Tunajua kwamba Yesu alisulubishwa, si kweli?
Was it an enjoyable process?
Ilikuwa ni hali ile ya kufurahia kweli?
Was it a happy process?
Ilikuwa ni hali ya kufurahia?
It was a very painful process.
Ilikuwa ni hali ya machungu sana.
The Bible says the women who followed Jesus,
Biblia inasema wale wanawake waliomfuata Yesu
when they saw him being crucified,
walipomuona akisulubishwa walianza kulia.
they started to weep. That shows you it's a painful process.
Inamaanisha kwamba ilikuwa hali ya machungu sana.
But the Bible tells us to crucify our flesh.
Lakini Biblia inasema kwamba tuisulubishe miili yetu.
And that tells us it's going to be a painful process.
Na hapo inamaanisha kwamba si swala rahisi, ni swala la uchungu.
That's why Jesus says that
Ndio maana Yesu akasema hivi,
no one can follow him
hakuna atakayenifuata
unless they deny themselves.
japo ujikana nafsi yake.
He says you need to deny yourself,
Akasema kwamba lazima ujikane nafsi yako ili ubebe msalaba wako na umfuate yeye.
to take up your cross and to follow him. That's because the first step
Kwa sababu fursa, kitu cha kwanza katika wokovu,
of salvation is that you're going to deny your body of the very things it wants to do.
jambo la kwanza lazima ukatae mwili na ukatae vile vitu ambavyo inataka kufanya.
Don't sit and say,
Usiangalie tu, tazame na useme
because I don't have power to overcome my sin,
kwa sababu sina uwezo wa kushinda dhambi,
let me continue until one day Jesus is going to set me free.
wacha niendelee tu kwa hiyo dhambi hadi siku Yesu ataniokoa.
The Bible says, I have laid before you two paths
Kwa sababu Biblia inasema kwamba nimeweka njia mbili kwenu,
of life and death.
njia ya uzima na ile njia ya mauti.
Therefore, choose life that you may live.
Kwa hivyo chagua maisha ili uishi.
So it's you to make that decision to say, which path am I going to follow?
Kwa hivyo ni jukumu lako kufanya hayo maamuzi na kujua kwamba ni njia gani nitakayoifuata.
And when you make that decision,
Na ukiyafanya hayo maamuzi,
yes, I've always enjoyed drinking,
ingawa nishafurahia, huwa nafurahia sana ulevi, lakini sasa sitaenda tena kulewa.
but I'm not going to drink.
That is crucifying your flesh.
Hiyo ni kusulubisha mwili wako.
Yes, I always enjoy this sin.
Hii licha kuwa nafurahia sana hii dhambi, hata saizi nahisi kwamba niifanye, lakini siendi kuifanya tena.
Even now, I still feel like doing it. But I'm not going to do it. You're crucifying your flesh.
Hapo unasulubisha mwili wako.
But
Lakini
in order for you to overcome,
ili wewe upate ushindi,
because like I said,
kama nilivyotangulia kusema,
behind every sin is a spirit.
kila dhambi inayofanyika kuna roho.
Behind every sin, there is a spirit.
Kwa kila dhambi kuna roho.
The spiritual realm controls the physical realm.
Ulimwengu wa kiroho unatawala ulimwengu wa kimwili.
That's why it's important for you to gain control of the spiritual realm.
Ndio maana unafaa wewe upate utawale ulimwengu wa kiroho,
Because the physical realm just follows through
kwa sababu ulimwengu wa kimwili inaanguka tu,
with what has already been done in the spirit.
inafuata kenye imefanyika katika roho.
I want to share a vision
Nataka nichangie haya maono.
when the Lord revealed
Wakati Bwana alijifunua
of how Satan casts demonic spirits
kwa jinsi shetani anavyowasukumia mapepo
to make people to sin.
ili afanye watu watende dhambi.
In this revelation, there were so many creatures
Katika huu ufunuo kulikuwa na viumbe vingi
that were flying in the atmosphere,
ambazo zilikuwa zikiruka katika hali ya anga,
and they were released from the demonic kingdom.
na walikuwa wameachiliwa kutoka kwa ufalme wa giza.
These creatures were small and looked like bats.
Hizi viumbe zilikuwa vidogo sana, zinaonekana kama popo.
And then the Lord said, this is a spirit of sexual immorality.
Na Bwana akasema hii ni roho ya uzinifu.
And Satan had sent these spirits on the earth.
Na shetani alikuwa ametuma haya maroho duniani,
And these spirits began to roam among people.
na hii maroho ilianza kutembea kitembea kwa watu.
They flew to all the people they were targeting.
Waliruka wakienda kwa wale watu ambao wanawataka.
And when they landed on the people,
Na wakati alifika kwa watu,
they were always targeting their private area.
ilikuwa matasamio yao ilikuwa kwa ile maeneo ya kibinafsi.
And as soon as this spirit landed,
Na wakati tu hii roho ilifika, hawa watu
these people, they suddenly
ghafla tu
were possessed by a spirit of lust.
walikuwa wameingiwa na ile roho ya uzinifu.
They had not been feeling like that before.
Hawakuwa wanasikia kwa hiyo hali kabla ya hizo mapepo.
But because of this spirit
Lakini kwa sababu ya haya mapepo kwamba yamewaingia sasa,
that had landed on them, they started to feel like committing adultery and fornication.
hao watu walianza kusikia sasa ni kama wanataka kufanya mangono na hali ya uzinifu.
And the Lord says that if you really want to overcome your sin,
Na Bwana akasema hivi, kama unataka ushinde dhambi,
you need to use the power of the Holy Spirit.
lazima utumie nguvu za Roho Mtakatifu.
You first let go of your old habits.
Lazima uachilie tabia zako za kale ziondoke.
But afterwards, let's turn our Bibles
Lakini kisha baadaye, hebu tuangalie Biblia zetu
into the book of John,
katika kitabu ya Yohana,
John chapter 15,
Yohana 15
from verse 1 to verse 8.
kuanzia ile 1 hadi 8.
I'm going to read it in English, then the interpreter is going to read it in Swahili.
Tasoma kwa Kizungu kisha baadaye itasoma kwa Kiswahili.
The Bible says, I am the true vine, and my Father is the vine dresser.
Biblia inasema
Every branch in me that does not bear fruit, he takes away. And every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. By this my Father is glorified, that you bear much fruit. So will you be my disciples.
15 mstari wa kwanza inasema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi na kwa sababu ya lile neno nililoambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu, mimi kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na nyinyi ni matawi. Akaaye ndani yangu mimi ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. 6. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. 7. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavo sana, ninyi mtakuwa wanafunzi wangu. Amen.
Amen. So the Bible says
Kwa hivyo Biblia inasema
Jesus is the vine.
Yesu ndiye mzabibu.
All his disciples are branches.
Wanafunzi wake wote ni matawi.
And the only way you are going to bear fruit is if you stay connected to him.
Na jinsi tu njia moja tu ya kuzaa matunda ni kukaa kuunganishana na mzabibu.
This is the very reason
Na hii ndio sababu tu
why many Christians are still struggling with sin.
kwa nini Wakristo wengi bado wanang'ang'ana na dhambi.
Because they do not abide in Jesus.
Kwa sababu hawakai katika mzabibu ambaye ni Yesu.
After they let go of all their sins,
Wanapoachana na dhambi zao zote,
now they don't follow it up
sasa hawafuatilii tena.
with abiding in Jesus.
Hawafuatilii ile kukaa kwa Yesu, ndani ya Yesu.
What is to abide in Jesus?
Inamaanisha nini kukaa ndani ya Yesu?
It means staying connected to him.
Inamaanisha kuishi katika kuunganishwa na yeye.
Just like he says, if you don't stay connected, you cannot bear fruit.
Kama alivyosema, kama hujaunganika na yeye basi huwezi zaa matunda.
But again, Jesus said,
Lakini pia hapa Yesu akasema
the tree, the branch that bears the most fruit,
kwamba lile tawi lizaalo matunda mengi,
the Father is going to prune it. The branch that bears fruit,
ile tawi ambayo inazaa matunda,
the Lord is going to prune it
Bwana ataenda kulipalilia
so that it bears even more fruit.
ili zidi kuzaa matunda mengi.
But the branch that does not bear fruit,
Lakini lile tawi ambalo halizai tunda hata moja
it's actually cut away from the tree
linakatwa mbali na mti
and is thrown into the fire for destruction.
na linatupwa, kisha linaokotwa linapelekwa kwa moto kuchomwa.
That tells us that the first step is our responsibility.
Hiyo inasema hivi kwamba hatua ya kwanza ni jukumu letu,
It's us to make a conscious decision
ni sisi tuweke maamuzi yenye busara
to leave our sins.
ili tuachane na dhambi zetu.
When we leave our sins and begin to live a holy life,
Tunapoachana na dhambi na tuanze kuishi maisha ya utakatifu, hiyo inamaanisha
that means that we are bearing good fruit.
tunazaa matunda mema.
And because we are bearing good fruit,
Na sasa kwa sababu tunazaa matunda mazuri,
the Lord is going to prune us
Bwana ataenda kutupalilia
and help us bear even more fruit.
na atatusaidia tuzidi kuzaa tena na tena.
But he says, stay connected to the tree.
Lakini anasema zidi kuunganishana na mti,
Don't disconnect from the Lord.
usijitenge na Bwana.
And the Lord taught me that the only way that you do this
Na Bwana akanifundisha akasema, njia tu badala ya kufanya hili
is by ensuring that you always pray.
ni kuhakikisha kwamba siku zote unaomba.
That's why the night Jesus was arrested,
Hiyo ndio sababu ile siku ile ule usiku ile Yesu alishikwa,
when they were about to get him in the garden,
wakati walipokaribia kumshika kama kumteka,
and he carried the disciples to pray with him.
aliwachukua wanafunzi wake akaondoka akaenda kuomba nao.
Why didn't he tell the disciples to say,
Kwa nini hakuambia wanafunzi wake awaambie hivi
kneel here and pray for me?
eti nyinyi pigeni magoti hapa na mniombee?
Pray for me so that they don't arrest me.
Kwa nini hakuambia kwamba mniombee ili wasinishike?
But he said, pray so that you may not fall into temptation.
Lakini akasema omba, omba ili nyinyi msiingie kwa majaribu.
He was showing us that the key to avoid temptation
Alikuwa anajaribu kutuonyesha kwamba njia tu ya kuepuka majaribu ni kupitia maombi peke yake.
is by praying. I've met a lot of people who tell me that I'm so tired
Nimekutana na watu wengi ambao wananiambia kwamba nimechoka, nimechoshwa,
of asking for forgiveness.
nimechoka na kuomba msamaha kila siku.
I'm so tired of asking for forgiveness from the Lord
Nimechoka kuomba msamaha kwa Mungu kila saa,
because I feel like I'm mocking the Lord.
kwa sababu naona kwamba ni kana kwamba namdhihaki Mungu.
I really want to let go of my sins.
Nataka niachane na madhambi zangu, na naomba msamaha.
And I ask for forgiveness. But before I know it,
Lakini kabla punde si punde nimeirudia zile zile dhambi.
I'm back in my sins. And again, after I hear a preaching,
Na tena ninaposikia tu mahubiri
again I come back and say, Lord, forgive me.
ninakuja tena, ninarudi tena nikasema Bwana nisamehe.
Again, I go back in my sin.
Tena ninapoondoka kesho narudi tena kwa dhambi.
So now I have decided that I'm not going to come to the Lord.
Sasa nimeamua kwamba sitakuja tena kwa Bwana.
I'm just going to sit
Nitaenda kuona,
until the day I'm able to overcome my sin.
nitaenda kutenda dhambi mpaka ile siku nitaweza kupewa uwezo wa kushinda dhambi.
When I overcome my sin,
Nitakaposhinda sasa dhambi zangu,
then I'm going to come to the Lord now
sasa hapo nitakuja kwa Mungu kama nimetulia na niseme Bwana,
and say, Lord, look at how serious I am now.
hebu angalia sasa vile niko makini, sasa nimemakinika.
Now I've finally managed to overcome my sins.
Sasa mwisho wake nimeshinda dhambi zangu.
So now I'm here
Kwa hivyo sasa niko hapa
so that now I can be your daughter or your son.
ili sasa nikuwe mtoto wako ama mtoto wako.
But we know that Jesus said that
Lakini tunajua vizuri kwamba Yesu alisema ni kwamba ni wagonjwa wanaohitaji matibabu.
it is the sick who need a doctor. When you are sick, you don't say, I'll wait until I recover.
Unapokuwa wewe ni mgonjwa, hausemi kwamba nitangoja hadi nitakapopona.
When I recover, then I'll go and see the doctor.
Sasa nitakapopona tena nitaenda kumwona daktari.
Then what is the point of going to the doctor?
Sasa maana gani kumwendea daktari?
But we know that Jesus came to save sinners.
Lakini tunajua kwamba Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi.
That's why he's called the friend of sinners.
Na ndio maana ameitwa kwamba yeye aliitwa kwamba yeye ni rafiki wa wenye dhambi.
He wasn't a friend of sinners
Hakuwa rafiki wenye dhambi
to go and join them in their sins.
ili aende ajiunge nao wafanye dhambi.
But if we read the Bible,
Lakini kama tutasoma Biblia,
we're going to find that each and every time Jesus went to the houses of the sinners,
tunaenda kusoma, tunapata kwamba kila mara Yesu alienda kwa nyumba za wenye dhambi.
those sinners repented.
Wale wenye dhambi walitubu.
Jesus didn't join them in their sin.
Yesu hakujiunga nao kufanya dhambi zile walikuwa wanafanya.
Because Satan also lies.
Kwa sababu shetani pia hudanganya.
Like I said, he twists the word of God.
Sababu nimesema shetani hudanganya na anabadilisha maneno ya Mungu.
Somebody has a worldly friend who always influences them to sin.
Mtu mmoja ana yule rafiki wa kidunia ambaye anamshawishi kila siku ili atende dhambi.
Then you know you have to leave this person
Na unajua vyema kwamba lazima uachane na huyu mtu
in order for you to overcome your sins.
ili upate ushindi dhambi zako.
But Satan is going to lie to you and tell you,
Lakini shetani ataenda kudanganya na kwambia hivi,
look, Jesus was a friend of sinners.
angalia, Yesu alikuwa rafiki wa wenye dhambi.
So continue with your worldly friends.
Kwa hivyo zidi kuwa na rafiki yako, usiache ile rafiki yako wa dunia.
You're being like Jesus.
Wewe ni kama tu Yesu.
But we know that Jesus was not going to the sinners
Lakini tunajua fika kwamba Yesu hakuwaendea wale wenye dhambi
to go and join them in their sinful activity.
ili aende watende dhambi pamoja.
Every time he would go to the sinners,
Kila mara alipoenda kwa wenye dhambi alikuwa aende kuwahubiria.
it was to preach. And the Bible says if anything is causing you to sin,
Na Biblia inasema kama kitu chochote kinaweza kufanya ukatenda dhambi,
it's better for you to lose that thing than for you to lose eternal life.
ni vizuri wewe uende uondoe, ni vyema wewe uende uondoe hiyo kitu ili usipoteze uzima wa milele.
So if you have a worldly friend
Kwa hivyo kama una yule rafiki wa kidunia ambaye anakufanya utende dhambi kila siku
who's always causing you to sin, and you have preached to them, but they keep dragging you into sin,
na umewahubiria mara mingi lakini bado anazidi kukuvuta kwenda kwa dhambi,
it's better for you to lose that friend
ni vyema mpoteze yule rafiki
than to lose eternal life.
badala ya kupoteza uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
So the reason why Satan is going to lie to you and say, stay away from Jesus until you are able to overcome your sin,
Kwa hivyo sababu gani shetani ataenda kudanganya kwambia kwamba kaa mbali na Yesu hadi ushinde dhambi?
is because he knows as long as you stay away from Jesus,
Ni kwa sababu anajua kwamba mradi tu bado ili hali tu umekaa uko kando na Yesu,
you're always going to be a slave of sin.
wewe utakuwa tu mtumwa wa dhambi kila siku.
You're always going to find yourself getting deeper and deeper.
Siku.
Umesikia aje? Hilo neno linafunza, linajenga, linakuza kiroho. Kwa hivyo, hebu fanya practice, usisikize bure, fanya practice, ingia kwa matendo na tutamshinda shetani. Hana nguvu na hana uwezo, lazima tumshinde. Tuingie kwa matendo. Asante sana kwa kuangalia, asante sana kwa kulike my video, asante kwa kusubscribe, na kama hujasubscribe tafadhali hebu subscribe. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Shalom.